Wa min dhulmi zauja, na miongoni mwa dhulma ya kuwadhulumu hawa wake zetu, alqaswatu, ni ukatili. Ukatili maana yake ni roho mbaya, roho chafu. Wa shiddatu zaidatu fil muamalati, na mwanamume kutumia nguvu za ziada na kupitiliza katika kuishi na yule mwanamke. Kuna baadhi ya wanaume tunaishi na wake zetu hivyo, unaishi naye lakini wewe ni mkatili kwake yeye, unaishi naye lakini unatumia nguvu za ziada unapoishi na mwanamke kama yule. Hii ni sehemu ya dhulma ya kumdhulumu yule mwanamke. Yaksu alaiha billisani ahyana, inafikia mahala anamfanyia ukatili kwa kupitia ulimi wake yule mwanamume. Kashatmiha wa la'niha, inafikia mahala anamtukana yule mwanamke na kumtolea maneno ya kumlaani yule mwanamke. Haya yanafanyika, na wakati mwingine hufanyika mbele ya watoto wetu. Mke unamtukana, mke unamsimanga, unamshusha thamani mbele ya watoto wako. Haya ni makosa ambayo tunayoyafanya. Au taghyiriha bi akhtaiha wa zallatiha, au kwenda kumbadilikia yule mwanamke kwa yale makosa na kule kuteleza kwake yule mwanamke. Mwanamke ni mwanadamu, na kama ni mwanadamu ana sifa ya kukosea. Hakuna mwanamke ambaye yuko perfect katika huu ulimwengu, na kama unamtaka mwanamke ambaye hakosei, wallahi zunguka ulimwengu mzima wala hautompata, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu bani adama khata'un, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea. Kwa hiyo mwanamke ni mwanadamu. Sasa baadhi ya wanaume wanapowaona wale wake zao wamekosea, basi wanachukua ni sehemu ya kuwadhalilisha, ya kuwatolea maneno machafu. Haya ni makosa, wapenzi katika imani. Wa hadha mukhalifun lilmawaddati warahmati, na jambo hili linakwenda kinyume na mapenzi ya kweli na ile huruma tulioambiwa na Allah jalla fi ula, baina zaujaini, baina ya mke na mume. Katika ndoa kunahitajika mambo matatu, na ikiwa ndoa haina hayo mambo matatu, jua ndoa yako si ndoa. Ndoa yako ni ndoana, ndoa yako inalegalega, ndoa yako inacheza, wakati wowote ile ndoa inaweza kuvunjika. Jambo la kwanza ambalo linatakiwa kwenye ndoa, asakinatu, ni ule utulivu. Kunatakiwa amani ndani ya ndoa. Ikiwa ndoa haina amani, ndugu yangu, hiyo sio ndoa. Na si maneno yangu, ni maneno ya nani? Allah jalla fi ula, kama tutakavyoona. Jambo la kwanza ni hiyo asakina, utulivu, amani katika ndoa. Jambo la pili, almawaddatu, mapenzi ya kweli. Lazima kwenye ndoa kuwe na mapenzi ya kweli. Hii inamaanisha ya kwamba kuna mapenzi ya utapeli katika ndoa. Kivipi? Yawezekana ikawa Mwenyezi Mungu amekujalia kazi nzuri, amekujalia unafanya biashara, mashaallah, unaingiza fedha, ukataka kwenda sehemu kwenda kumposa au kumuoa mwanamke. Kumbe yule mwanamke ambaye unayekwenda kumuoa wala hakukupenda wewe kama ulivyo, bali amependa nini? Amependa ile pesa yako. Haya ni mapenzi ya kweli? Si mapenzi ya kweli. Na asilimia kubwa leo watu wanakwambia bwana, hapendwi mtu, lapendwa pochi. Wewe kama hauna pesa huwezi kupata mwanamke unayemtaka. Ndio maana vijana wanaambiana focus katika kutafuta pesa, focus kutafuta hela, bila hivyo utachezewa wewe. Kwa hiyo jambo la pili, almawadda, ni mapenzi yale ya kweli. Ama jambo la tatu, arrahmatu, ndoa inahitaji huruma. Mume amhurumie mke wake na mke amhurumie nani? Yule mume wake. Kuna wakati huruma inahitajika ndani ya ndoa.
Kwa hiyo ndoa, wapenzi katika imani, hayo mambo yakipatikana, hiyo yako ni ndoa. Lakini moja tu likakosekana kwenye hiyo ndoa, hakuna ndoa kama hiyo. Qala jalla wa ala fi kitabi, ushahidi ni huu, amesema Allah jalla fi ula katika kitabu chake, wa min ayatihi, na miongoni mwa alama za Allah, na miongoni mwa alama za ukubwa wa Allah jalla fi ula, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni pale nyinyi wanaume Allah alipowaumbia kwa ajili yenu kutoka kwenye nafsi zenu wanawake wa kuwaoa. Yule mwanamke ameumbwa kwa kupitia mwanamume. Mama Hawa ametoka wapi? Ametoka kwenye ubavu wa baba yetu Adam alayhi salam. Kwa hiyo miongoni mwa alama za Allah jalla fi'ula na ukubwa wa Allah ni pale alipowaumbieni nyinyi wanaume kutoka kwenye nafsi zenu wanawake wa kuwaoa. Sasa lengo ni nini? Lengo la kwanza ni hili, litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu kwa hao wanawake, ili mupate amani kwa hao wanawake. Ndiyo maana nikasema ndoa kama haina utulivu na amani, hiyo siyo ndoa. Hilo ni jambo la kwanza. Kisha Mwenyezi Mungu akasema nini? Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu nyinyi wanaume na wanawake pale munapoana ndipo kunapatikana mapenzi ya kweli na huruma. Ndoa kama haina mapenzi ya kweli na huruma, hiyo siyo ndoa. Kisha Mwenyezi Mungu akamaliza akisema, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika ya hilo la kuwaumbia wanawake ili mupate utulivu na mapenzi ya kweli na huruma baina yenu ni miongoni mwa alama za ukubwa wa Allah. Lakini ni kwa nani wanaolijua hilo? Ni wale ambao liqaumi yatafakkarun, watu wenye akili, watu wenye maarifa ya kumjua Allah jalla fi ula. Kaangalie Suratu Rum aya nambari 21.